Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahabatihi ashurafa. Amma ba'du, fa uhayyikum bitahaya tayyiba qailan lakum salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni wasikilizaji, tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhani. Leo insha Allah tutazungumzia falsafa ya funga. Sanatahaddathu an falsafati sawmi fi ayati allati tujadu fi surati al-Baqara. Tutazungumzia falsafa ya funga katika aya ambazo zinapatikana katika suratu al-Baqara. Falsafatu sawm jaat litukhaffifa alama sawm. Falsafa ya funga katika aya hizi tano imekuja kupunguza machungu ya ile funga. Falsafa ya kwanza ni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema ya ayyuhannas, enyi watu, akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Akatumia sifa ya iman. Allah alikuwa ana uwezo wa kusema enyi watu. Chukua mfano ninaokupa. Mzee ana mzigo anataka kuondoshwa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Anamwita mwanawe, ewe mvivu. Unafikiri mtoto yule atauchukua, atapokeaje wito huu? Lakini mzee akisema ewe shujaa, njoo uondoe mzigo huu, bila shaka mtoto yule atauchukua wito ule kwa kila aina ya shauku, kwa sababu ameitwa kwa sifa na atakuja kupokea mzigo ule kwa kila aina ya furaha. Limadha? Liannaka samaitahu wa nadaitahu biahabbil asma'i inda, kwa sababu umemwita kwa yale majina ambayo anayoyapenda. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kusema enyi watu, lakini katumia sifa ya imani, enyi ambao mlioamini. Sasa itakuwa ni aibu kwa Muislamu ambaye anapewa sifa kama hii, halafu baadaye akawa hataki kuitimiza ile funga kama inavyotakiwa. Ni aibu kubwa kwa Muislamu ambaye kasifiwa na sifa ya iman, halafu unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan anahama katika visiwa vya Zanzibar, anaenda zake nje ya nchi ili kuikimbia saumu. Allah ametuita kwa sifa nzuri, kwa hiyo tuitikie wito huu kwa kila lile ambalo linapaswa kulitenda. Hii ni falsafa ya kwanza. Falsafa ya pili, Allah akaendelea kusema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa funga kama waliofaradhishiwa kabla yenu. Hii falsafa ya pili. Ala, kumbe hii funga hatujaletewa sisi peke yetu, wamepewa wenzetu ambao walitangulia nyuma. Hapo ukishaona hivyo kidogo ile machungu ya funga yatapungua. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii funga sisi sio wa mwanzo kufunga, wamefunga wa mwanzo kabla yetu. Na sisi ni nani? Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mumekuwa ni umma bora. Kwa hiyo ummati Muhammad ni umma bora kuliko nyumati zote zilizopita. Hasa ikiwa wao ambao si bora kuliko sisi na wamefunga, vipi tutashindwa sisi Waislamu kuifunga funga hii wakati sisi ni bora? Amekuja mtoto wa miaka 15 amenyanyua mfuko wa saruji akaupeleka sehemu inayotakiwa, halafu itakuwaje mzigo ule ashindwe kuibeba mwenye miaka 20? Sasa ikiwa sisi ni umma bora, inatakiwa sisi ndio aula zaidi kuifunga funga hiyo. Allah anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofunga au walivyofaradhishiwa wale kabla yenu. Kwa hiyo hiyo funga ambayo nyinyi mnaitilia uzito, nyinyi sio wa mwanzo kufunga, walifunga kabla yenu ambao hao sio bora kuliko nyinyi. Kwa hiyo aya hii pia ni falsafa ya pili ambayo imekuja kupunguza machungu ya funga, kwamba ala, kumbe hii funga hatujaletewa sisi peke yetu, wameletewa na wengine ambao waliopita. Falsafa ya tatu katika aya hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, kwamba hatufungi bure bure, tunafunga kwa lengo la kupata ucha Mungu, na ucha Mungu ni zawadi ambayo Allah anamjalia mja wake. Allah anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi, zawadi bora ni ucha Mungu. Na falsafa ya nne ni pale aliposema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache. Allah alikuwa na uwezo wa kusema kwamba funga hiyo mtafunga mwezi mzima. Allah au anaweza akasema masiku 30, lakini ukisema masiku 30 inakuwa kama ina uzito fulani, lakini masiku machache tu kwamba hamtopata uzito katika funga hiyo. Halafu pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala Akasema pia vile vile faman kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, kwamba funga hiyo si kama kila mtu anaweza kafunga. Wagonjwa wenye dharura zao basi watakuja kufunga siku nyingine. Pia hii ni takhfif, ni falsafa ambayo imekuja kupunguza machungu ya funga. Halafu Allah akamalizia katika maneno yake ambayo yako wazi kabisa yanayojiulisha katika falsafa hii na kwamba hii funga imekuja kutuletea wepesi. Akasema yuridullahu bikumul usra wala yuridu bikumul usra, Allah hataki kwetu sisi uzito, Allah anataka kwetu sisi wepesi. Kwa hiyo hii ni falsafa ya funga ambao ujumbe huu utawahusu zaidi wale ambao wanahama katika visiwa vya Zanzibar na kwenda nje kwa ajili ya kukimbia saumu na kuitia uzito saumu. Allah anasema ma anzalna alayka alqur'ana litashka, hatukuteremsha Qur'ani ewe Muhammad kwako ili upate tabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.